Mashirika mawili yasiyo ya serikali, Young Life na The Great Africa Foundation, imewakutanisha vijana kutoka sehemu mbalimbali mkoani Arusha kwa lengo la kuwaweka pamoja na kukemea vitendo viovu kwenye jamii. Vijana hao ambao wamezunguka sehemu mbalimbali ndani ya jiji la Arusha wakionyesha umoja wao na mshikamano pamoja na kuelimisha jamii, ambapo zoezi hilo limeambatana na kutoa misaada kwa watoto yatima pamoja na waishio kwenye mazingira magumu. Wakizungumzia kuhusiana na tukio hilo, baadhi ya viongozi wa mashirika hayo wanasema.
Sisi kama Young Life tunashughulika na vijana walioko mitaani na mashuleni kwa kujenga urafiki na wao, kuwasaidia kukua katika njozi zao na kushare challenge zao wanapokuwa wakiendelea kukua kama vijana. Lakini Young Life ni mkusanyiko wa vijana wakubwa ambao wanajitambua na ambao wana kitu wanaweza kuofa kwa vijana wenzao, kwamba tuna experience ambayo tumeipitia katika maisha ya ujana na sasa tunadhani kwamba tunaweza kujishusha kwenda pale vijana wenzetu walipo kwa ajili ya kushare na wao maisha haya. Kwa tukio la leo tumekuwa na matembezi actually tukishirikiana na wadau katika siku hii ya leo kuja kwa pamoja kwa ajili ya kushare chochote kile ambacho tunakifahamu kuhusiana na maisha ya vijana. Sisi tunaamini kwamba vijana lazima tukutane pamoja na kushare chochote kile ambacho kipo, ili kile ambacho fulani hana, kile ambacho ninacho katika uzoefu wangu kiweze kuleta tumaini na maana katika maisha ya mtu fulani. Kwa Young Life ni shirika la Kikristo ambalo hatubagui dini yoyote. Tunaleta vijana pamoja, tunajifunza na wao changamoto zile walizonazo kwa uwazi katika njia ya urafiki. Tuna vijana wa kike, vijana wa kiume, tunawapenda kama walivyo, na kila mmoja ana changamoto yake, na hizo changamoto hazijawahi kuwa tatizo kwetu. Siku zote tunatafuta suluhu ya pamoja. Lakini tangu Young Life ianze miaka 2004 tumekuwa na watu mbalimbali wakitoa michango yao, maana ndani ya Young Life tuna activities mbalimbali. Tunakuwa na mikutano, yani clubs mashuleni na mitaani kwenye neighborhoods, lakini pia tuna clubs ambazo tunazifanya kwenye vyuo, colleges na kwenye
Nitumie fursa hii kuwakaribisha vijana wengi ambao wako mtaani, ambao wako mashuleni, ambao wako kwenye vyuo tofauti tofauti. Kazi yetu si Young Life ni kuibua vipaji, lakini pia kuwakuza vijana kimaadili na zaidi kuwashirikisha pia habari za Yesu kama rafiki wa karibu. Kwa mwaka huu tunakusudia pia kuwa na kempu ya vijana 1500, kempu ambayo itafanyika mwezi huu wa 6 kuanzia tarehe 11 na kuendelea. Tunawakaribisha wa vijana wote, lakini pia wazazi ambao wako tayari kuombea kempu yetu ili iweze kufanikiwa, tunawakaribisha. Lakini kwa wazazi ambao wanafikiri pia wana uwezo, wanaweza wakaja kwetu wakatusapoti kwa kitu chochote, iwe ni pesa, hata kutusapoti kwa maombi ni miongoni mwa vitu ambavyo tunavihitaji sana, kwa sababu huduma yetu pia imekaa kiroho zaidi.
Sisi The Great African Foundation kushirikiana na Young Life Tanzania tumeweza siku ya leo kuandaa ili tukio la kihisani la matendo ya huruma liendalo kwa jina la Jahazi la Upendo. Na project hii ni season 2 kwa sababu mwaka jana ilizinduliwa na Mheshimiwa Meya wa Jiji la Arusha Maximilian Ranke, na mwaka huu sasa tutakuwa hapa Christ of Hope tukiwa na lengo kubwa la kuchukua vijana na kuwahamasisha huko mitaani na sehemu tofauti wawe na ule upendo ambao unahitajika kuonesha kwa wale wahitaji. Maoni yangu kwa wadau, hususani wadau ambao wako vizuri katika kusupport matukio kama haya kwa wanaoandaa kama vijana na matukio haya ya maendeleo katika jamii, waweze kusupport kama hili tukio la Jahazi la Upendo, kuwa wadau na kuwa mstari wa mbele kuhamasisha na kushiriki masuala ya kimaendeleo na kuwasupport vijana wenye maono yenye manufaa mazuri kwa ajili ya kizazi cha sasa na cha kesho.
Ukiangalia mrejesho tulionao kwa vijana ambao of course wameshatoka nje ya maadili, na maanisha ni vijana ambao of course wa kike wanaojiuza, wanaotumia madawa ya kulevya, wanaovuta sigara, bangi na vitu vingine vyote ambavyo havihitajiki kwenye jamii. Sisi kama Young Life tuna mchango mkubwa. Kwa namna gani? Kitu cha kwanza, kuna baadhi ya vislogan vyetu tunakuwa navyo kwamba tuko live, tuko real. Tunamaanisha nini? Tunaenda kwenye maisha ya yule mtu, kwenye yale maisha ya uhalisia anayokuwa anaishi, na hatuendi kama ni watu special sana, tunaenda kama ni sehemu ya jamii moja, ni sehemu ya watu wa namna moja. Kwa hiyo tunapokuwa tunakutana na wale vijana, kwanza ni kuwapenda jinsi walivyo. Nikisema kuwapenda jinsi walivyo namaanisha nini? Kuwaonesha sio kwamba hali walionao kwenye maisha ni hali ambayo it's Tu wote hapana, kuweza kuonesha kwamba ni sehemu tu kwenye maisha walijaribu kujikwaa, lakini kuna mbinu au kuna njia ambazo wanaweza kuzitumia kuweza kuondokana na ile sehemu ambayo tayari wameshakosea katika maisha.
Ni mashirika mawili yasiyo ya kiserikali ambao wameweza kutoa donation kwa watoto yatima, The Great Africa Foundation pamoja na Young Life wameweza kudonate kwa watoto yatima na pia kuwahimiza kuachana na mambo ambayo hayastahili kwenye jamii ikiwemo masuala ya ubakaji pamoja na mambo mengine, wakihimiza umoja wa vijana na kuweza kufanya mambo yenye tija kwenye jamii. Nikiripoti kutoka katika eneo hili kata ya Sinon, mimi ni Abel Saidi Lowassa, Asalo TV.